Kwenye kuandika hapo, kwenye kuandika hata ngoma nikiandika hata nikimaliza sisahau nyimbo.
Hamna.
Hata chuni sijawahi sahau. Ila useme sijui niimbe nifuate biti. Sasa yale nitakayoimba pale sawa, sijaandika. Nikiimba kufuatana na biti, ndio yale bado nitayasahau tu.
Eh.
Umeona?
Nimeenda kulala.
Nitayasahau. Sasa yeye anachotumiaga anarekodi. Anarekodi, anarekodi. Ah, vipawa kweli tumetofautiana. Vipawa.
Akasema naenda kulala.
Nenda kulala. Nikasema haina noma. Sasa yale pale, unajua nini?
Mm.
Tumsifu wale pale, nataka ni siku moja tu nitulie.
Eh, siku moja eh.
Niandike bonge la ngoma mwanangu, afu nikawafundisha hapo tuzilinganishe na za Baraka.
Kawafundishe pale. Eh, hapo ndo unyama.
Tuzilinganishe nani Mungu amemjalia kipawa zaidi.
Kipa. Ndo kufanya hivyo.
Yaani mkisema naweza kutunga. Nisikilizishaga ngoma zake alizorekodi.
Baraka. Ngoma zake za kawaida.
Mbona za kawaida.
Ah, zile ngoma hata kama ni mimi yani nakushusha.
Umeziona?
Yaani kwa Tunduma hamna kuuliza.
Mm.
Kuna mwamba yuko kule Zambia.
Kwanza mimi nishawaambiaga, nisemaga yani mimi nikianza kuimba mimi sema ni hela tu.
Eh, ulishawaambia.
Yaani ningeanza kuimba nikiimba miaka hata 10 niko pale pale kwenye kile kile kiwango, mimi naacha kuimba.
Pale pale. Unaacha kuimba.
Naacha kuimba. Yaani ya miaka 10 niko pale pale, sijasogea sehemu yoyote, sijasogea kwenda juu.
Hujasogea yoyote.
Naacha kuimba. Sasa utakuwa mwimbaji wa nini? Eh?
Na muda huu ulikuwa umeweka juhudi na jitihada.
Wakati wewe kuna unavyoimba maana unaimba kwamba mimi angalau na mimi nije nifanikishe ndoto zangu nije kuwa kama wasanii fulani.
Mm.
Sasa kama
Yaani nasikia unaanza kuangalia hatua. Unajua hamna watu wanaopata nafasi kubwa sana kama waimbaji wa nyimbo za dini. Yaani ni watu ambao wanapata sana fursa.
eti
Unaweza ukatoka hapo ukaenda Vwao ukaomba mdu ukaimba,
ukaimba.
Eh.
ukaenda hapo Ileje ukaomba mdu ukaimba, ukaenda Mlowo wapi, Chunya wapi huko unapata nafasi.
Hapo kwenye mikutano humo unashangaa ukiimba watu, ukiimba kama nyimbo zako tu zina ujumbe ulionyoka.
Eh,
Unashangaa watu wachungaji pale wachukua namba zako.
wanaanza
Eh.
Oh, njoo kwenye mkutano, njoo kwenye mkutano.
kukuita. Eh, eh.
Wanaanza kukuita.
Sasa unakuta hujawahi itwa mwanangu, sasa mkutano gani?
Yaani waimbaji wa nyimbo za Injili, hata ile mchungaji tu unasali kwenye kanisa lake, ameenda kuhudumu sehemu, anakuchukua twende kijana.
Unakuta watu, twende bwana. Twende huko.
Yaani mimi nashangaga waimbaji wa nyimbo za Injili wanashindwaje kutoboa.
Kwa sababu ukiwa mwimbaji wa injili mwanangu, kutoboa unatoboa. Mungu tu akikujalia.
Unatoboa. Eh.
Cha kwanza hata jitihada zako.
Jitihada zako.
Ukisha kuwa mwimbaji wa nyimbo za binafsi, yaani hiyo tena sasa wa dini hii moja, kwamba haya mimi nasali hapa, nasali Pentecoste, kwamba EAGT au TAG siwezi nikaenda, au Anglikana au Moravian siwezi nikaenda kuna nini, hamna.
Dini moja. Siwezi nikaenda.
Huwezi kunani, huwezi kupata nani.
Hiyo haipo. Yaani wewe watakapokuita wewe nenda kahudumu.
Nenda
Live.
ukiitwa KKT nenda.
Wewe wenyewe wakina nani hao wana makanisa yote yale wenyewe wanaenda kina Gudu akiwa wa dini.
Eh,
Anakutajia tu mahela.
kwani Guda akitoa anaenda kuna nini?
Hivi Gudu hivi wale akina Gudu kwamba na makanisa maalum wale kweli? Yule anasali kanisa gani?
Eh?
Ile itakuwa lazima nayo.
Yule makanisa wao wanayo kwamba bwana mi kanisa la kanisa mama ni hili.
Itakuwa nayo. Wana kwamba mimi nasali kanisa fulani. Ni
Kwani wenyewe hawezi kufungua makanisa ya kwao?
Hmm?
wale wasanii.
Eh, kama
Inategemeana. Kwa mfano kama msanii kwa sababu akiwa na kanisa yeye inakuwa ni ngumu kuanza kutembea tembea, maana kwa wewe ni mchungaji.
eh.
Sasa mchungaji unakuta labda wakina Gudu akiwa ikifika mida ya mikutano mwezi wa 6 ile Pasaka sisi zimeshasherehekea sasa, tukisherehekea sasa hivi Pasaka mikutano sitakuwa mingi.
Eh. Eh.
Sasa wasanii hawakaliki majumbani, unakuta mwezi hayupo.
Kwani kina Gudra kisiwani Marekani wapi Sauzi?
Naenda kupiga Bongo bongo humo. Wanaitwa mikutanoni. Sasa kwa kusema ufungue kanisa, yaani wanaofungua kanisa sasa hivi ni wale wasanii wa zamani kama akina Masa Mwaipaja. Sasa hivi ni mchungaji yule.
Sasa Samuel na mchungaji yule.
Ameolewa ni mama mchungaji?
Eh.
Ila alikuwa mwaka jana nilisikia kwamba anasomea uchungaji.
Eh?
Alikuwa anasomea naye uchungaji.
Masa. Aliolewa na mchungaji wa Kenya, ni Mkenya yeye yule aliyemuoa.
Ni Mkenya.
Kenya.
Mm.
Pastor.
Eh.
Mapasta sasa hivi.
Vizuri sana ila juzi kati nasikia alikuwa anaumwa yupo hoi.
Nani master? Kweli?
Ah, na yule anaimba yuko vizuri.
Yule mama anaimba vizuri.
Ah, yule dada anaimba.
Anaimba.
Yaani katika watu ambao walinishawishi nikawa nasikiliza nyimbo zao.
Anaimba.
Master na hatari.
Kama ile nyimbo aliyotoaga kipindi kile. Kuna wakati wa kulia, wakati
Kuna wakati
Wakati wa kuomboleza ni wakati wa kusema
wa kuomboleza. Ah, sasa ile nyimbo yani.
aliimba vizuri sana.
Mungu
Ah, ile nyimbo
Kweli.
yumo Ah,
aliimba yani.
Umelia.
Kwanza hata melody anayo.
ile mama. Hivi ile album ile ngoja nikaitafute.
Eh?
Eh?
Ile album ya kipindi kile.
Ile ya kipindi kile.
Eh.
Ah, ile album.
Ah, ile bonge album. Hivi ndio nyimbo zake za kwanza au kuna zingine kabla ya hapo? Eh.
Ile album ilikaa ipo.
Ndio album ya kwanza au kuna nyimbo zake zingine kabla?
Ndo ya kwanza ile.
Ndio ya kwanza ile. Ah, ile alibonda.
Ila tunaweza tukasema ni ya kwanza, si unajua msanii kama bado hujatoka
Eh, itakuwa labda kabla ya hapo itakuwa alikuwa labda na nyimbo nyingine. Ila alizoziteua kuweka kwenye album nakuta ndo zile.
Eh.
Maana zamani wenyewe album mtu alikuwa anaweka ni nyimbo ngapi sijui? Nyimbo 8 sijui.
Ah, kipindi kile unajua wasanii wa Mbeya wengi walikuwa wanapigana tafu, sio kama sasa hivi.
Sio kama sasa hivi. Hivi sasa hivi wasanii hawapigani tafu huko Mbeya Mbeya huko.
Eh? Sasa hivi hawapigani tafu.
Zamani walikuwa
Ah, zamani walikuwa wanashikana mkono.
zamani akina Boni Mwasege, akina Ambwene, akina
Ambia ukiangalia kina Martha Baraka, sijui hawa kina Christopher Mwahangila, kina Mgogo, sijui kina nani wote hawa wengi.
Kwa mfano Mgogo mpaka anaenda Dar alifikia kwa nani, kwa Ambwene Mwasongwe.
Eh.
Anaenda Dar anafikia kwa msanii mwenzake.
Eh, na Ambwene Mwasongwe ni wa zamani.
Yule ndo baba sasa hivi wa muziki. Yule jamaa kumaliza miaka 20 kwenye muziki sio kitu kidogo. Miaka 20 sio kitu.
Mm.
Yaani ya kipindi anaanza kuimba yani mimi yani kwanza sielewi kitu.
Ah, nilimkutaga sehemu fulani.
Wakati na miaka miwili sijui.
Kuna kongamano moja fulani alikuwa la Christopher Mwakasege. Ilikuwa ni semina. Ah, ile semina sikutaka nikose.
Alifundisha mwenyewe?
Ah, jamaa aliimba.
Yeye alikuwa anaimba tu.
Mwasongwe.
Eh.
Yeye alikuwa
Najua labda alikuwa anafundisha.
Mwasongwe.
ila najua sasa hivi yaani unajua hata nani ametamba baada ya nani kukata moto.
Nani?
Sedekia.
Nani ametamba?
Mwasongwe.
Eh, hivi eti?
Eh?
Baada ya kukata moto nani ndo ametamba?
Mfano Sedekia. Eh, ndo alianza kutamba hapo. Sedekia alikuwa ni kichwa.
Alikuwa yule Serengeti alikuwa ni mwamba wewe.
Eh?
Yule jamaa
Wa hatari.
Ah,
Sedekia.
alienda kufia Israel.
yule mwamba alikuwa anaimba mpaka yani mpaka unasikia kweli jamaa amezama kiroho.
Ngoja kwanza hata nyimbo zake nitakuja nizidownload.
Hmm?
Ile nani Serengeti?
Zake. Mm.
Kuna ile nyimbo aliimbaga, kuna ile nyimbo aliimbaga msibani ile.
Naweka MB.
Nani?
Eh.
Ile nani? Huyu
Safari ya imani na kutazama Yesu.
Zile naweka MB baadaye nizichukue.
Eh. Ila ilipigwaga
Hapo katika wasanii ambao mimi nilikuwaga siwakubali bwana.
Eh.
Ni huyu nani? Mimi kipindi sisikilize sana nyimbo za. Yaani unasikiliza kulingana na kwamba labda nyimbo imepigwaje, beat nini.
nyimbo imepigwaje au biti. Eh.
Sasa ndio tulikuwa tunasikiliza hivyo. Sasa nilipoanza kufuatilia ujumbe, ambayo nilikuwaga simkubali hata kidogo.
Mm.
Nilipoanza kufuatilia ujumbe, nikila nikimsikiliza jamaa naona kuna mavitu fulani hivi, yani kuna mavitu nikasema wewe mwamba huyu. Ah, huyu jamaa ni nuksi.
Alianzaga kwenye albamu aliyoanza nayo ni ile ya harusi ya Shetani.
Hivi ndo ya kwanza ile.
Eh.
Ah, ile ngoma ile.
Ya pili ni ile inaitwa duniani twapita wenyeji wetu, na ile ndio ilimtambulisha sasa.
Wenyeji wetu. Ile nani? Ah.
Ile albamu ya pili ile.
Safari ya pili ni ipi?
Hii ya duniani eh, harusi ya Shetani.
Ndio albamu ya pili. Ya kwanza ndio ile harusi mbinguni. Harusi ya Shetani. Hapo na yenyewe na tunyimbo tukali ile. Kuna kanyimbo fulani kanaitwa kanaimbwa nilitembeleaje nikamkuta Yusufu aliyesingiziwa kuwa mwenye dhambi.
Na zamani alikuwa anapiga nyimbo fulani hivi za sebene sebene hivi nini.
Ah,
Katoka kwenye huu mfumo ndo akaja kwenye huu mfumo wa nyimbo za kuabudu.
za kuabudu.
Eh.
Yule jamaa anaimba wewe, yule mwamba
Jamaa na sasa hivi kanenepa.
anajitahidi. Kwanza kalama yake yule hata inaonekana ni mwalimu
Safari.
Eh.
yule ni mwalimu.
Sasa
Kwani Sio kama akina Pascal wa injilisti wale.
Hata yeye kuna kipindi nasikia nani alikuwa Upendo TV alikuwa anahojiwa akasema yeye ni sijui mwinjilisti Mwasongo.
Nani? Masomo. Yule ni mwalimu. Uimbaji wake tu.
Mwalimu wa kwaya.
Ah, yaani mwalimu kwenye kalama za hizi za uchungaji nini?
Mchungaji.
Maana kuna wachungaji mwingine
Alafu yeye anasema hawezi kumtoza mtu kwenda eti kufanya naye nani collab yeye.
kolabo. Kweli? Yeye nani tu naenda unafanya naye. Ndio maana wengi hawafanyi.
Ah, yaani wewe ugharamikie nani studio na nani na vingine, kama ni audio utagharamikia pale studio, kama ni video pale anapoweza naye kukusaidia na anakusaidia.
Ah, anakusaidia. Yule jamaa sema tu uwezo mwanangu, unaweza ukaenda ukatoa naye.
Hmm?
Uwezo tu.
Yaani ni nani tu.
Uwezo tu ndo mzee bwana
Yaani kuna yeye,
Ah, mwanangu hiyo cherehani inapiga kelele hii.
nipe mbili huko na mifuko yako.
Hiyo cherehani yako hiyo mwanangu.
Mm?
Mbona piga sana kelele?
Ina?
Kelele.
Eh.
Ah, inapiga kelele. Hii mbona iko nani?
Inazimia.
Naikimbiza sana.
Ah, unaikimbiza sana eti?
Eh.
Ah.
Ah, mbona naimba?